Wako unakuwa ni ule ule, unaamka asubuhi, unaomba, unaenda kazini hivyo hivyo, lakini hauoni kabisa kuna kitu kipya kinatokea kwenye maisha yako. Lakini Bwana ndiye aliyekuambia nenda katika hiyo njia, ukaenda katika hiyo njia ya bahari ya Shamu na ukaanza kuzunguka, unazunguka, unazunguka. Biblia inasema Bwana akanena akaniambia. Ndipo Mungu akaamua kuzungumza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaamua kuzungumza. Kumbuka amezungumza naye mara ya kwanza, akampa maelekezo na hakupata maelekezo mengine, lakini Bwana akazungumza naye. Kumbe kuna wakati Mungu anaweza kuzungumza nawe juu ya jambo fulani na ukaanza hilo jambo, alafu ukaona kana kwamba amekuacha, kana kwamba hakusemeshi tena, na ukaanza kutumia jitihada zako, njia zako, ukaanza kuona kama utatoka hapo. Huwezi kutoka kama Bwana hajakupa direction. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo Mungu aseme nawe kwa habari ya kutoka hapo kwenda unakotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe, jambo la kwanza, hawa watu waliambiwa na Bwana waende hiyo njia na wakaamua kuishika hiyo njia, lakini wakaenda siku nyingi katika huo mlima, mahala pamoja tu hapo hapo. Lakini kumbe Mungu alikuwa na sababu kwa nini wakae hapo kwa muda mrefu, kwa nini wazunguke huo mlima kwa muda mrefu. Lakini baadaye tunaona Mungu yule yule akazungumza tena, akawaambia mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anaona. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu anaona unayopitia, anaona hali ulionayo. Hali hiyo ni kama Musa na wana wa Israeli wanazunguka kwenye ule mlima, wanazunguka tena na tena, wanazunguka tena na tena. Inawezekana ifika mahala wakakata tamaa, wakachoka, lakini bado walikuwa wanamtegemea Mungu. Lakini Mungu kwa kuwa alikuwa anaona, akamwambia inatosha sasa, leo itoshe kwa jina la Yesu. Nasema Mungu leo azungumze na wewe kwamba imetosha kukaa kwenye hilo tatizo kwa muda mrefu, imetosha kukaa katika hiyo shida kwa muda mrefu, hayo mahangaiko leo ifike mwisho kwa jina la Yesu. Sasa baadaye, baada ya kuwa sasa Mungu amezungumza na Musa kwamba mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa mashariki. Wakageuka upande wa mashariki, wakaiona njia. Mungu akuonyeshe njia kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema njia za kutoka mautini zina Bwana. Njia za kutoka mautini, mautini maanake ni mahala penye kufa, na hizo njia anazo Bwana. Hakuna namna unaweza kutoka pale ulipo kama Bwana hajakuonyesha njia. Hakuna namna unaweza kunasuka kwenye hilo tatizo kama Bwana hajakuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kumbuka kwamba haujakosea njia, cha kwanza. Lakini cha pili, fahamu kwamba Mungu anaona unayoyapitia. Mungu anaona shida yako, anaona dhiki yako. Ndio maana anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Lakini pia Mungu atazungumza na wewe kwa habari ya shida na kwa habari ya haja hiyo ulionayo. Kwa hiyo Mungu atakapozungumza na wewe, maana yake ana fursa ya kutoa hapo kupeleka mahala pengine. Hebu nikupe mfano mwingine pia kwenye Biblia wa mtu mmoja anaitwa Gideoni. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 16. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 16. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mabaya haya yote yametupata? Gideoni anauliza maswali. Unaniambia kwamba Bwana yuko pamoja na mimi, alafu unaniita mimi ni shujaa. Kama kweli Bwana angekuwa pamoja na sisi, haya yote mabaya yangetupata? Hii vita yote tunayoipitia hii ya maisha ingetupata?
Kama Bwana angekuwa pamoja na sisi? Gideoni anajaribu kufikiri ujumbe anaopewa, anaona hauingii akilini, lakini haibishaniwi kwamba ni malaika Bwana amemtokea kwenye hiyo situation ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Amekaa hapo zaidi ya miaka 6, anateseka, anaishi maisha ya hofu, maisha ambayo hayana raha, na hali kabisa akijua kwamba Mungu amemchagua ili awe kiongozi wa hilo taifa, kuwatoa ndugu zake katika mikono ya Midiani na kuwapeleka katika hali ya uhuru wao. Lakini kuna mambo ambayo hayaendi kwa Gideoni. Kuna vitu haviendi kiasi ambacho mpaka hata kile kidogo anachokipata au anachokikusanya bado adui zake wanapokuja wanakibeba, wanakichukua. Kwa hiyo inabidi sasa ajifiche, ajifiche ili angalau hata kile kidogo ambacho anacho kiendelee kubaki kimsaidie katika maisha yake. Kwenye mazingira hayo akiwa hivyo, amekata tamaa, amechoka, hana uhili wa lile, ndiyo malaika Bwana anamtokea wakati ameshafika mahali amechoka. Anamwambia, shujaa wa Bwana, Bwana yuko pamoja na wewe. Anasema hakuna, wewe lazima nikuulize maswali. Anasema ikiwa Bwana yuko pamoja na sisi, mbona mabaya haya yametupata? Tena haachie hapo, anasema yako wapi matendo makuu ya Bwana waliotuhadithia baba zetu? Maana yake ana historia, anajua historia yao, anajua Mungu wao, namna anavyowapigania au alivyowapigania. Lakini nashangaa, mbona katika hili mmemwita Simoni? Mbona baba zetu walimuita akaitika? Mbona baba zetu walilia akasikia? Mbona katika hili mimi nimelia mpaka nimefika mahali nimechoka, mbona Mungu bado hasikii? Anauliza, yako wapi matendo makuu ya Bwana ambayo baba zetu walituhadisia, walitusimulia? Mbona haya yote yametupata sisi? Ule mstari wa 15, 13, Gideoni akamwambia, Bwana, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Kumbe unaweza kupata mambo fulani fulani, haimaanishi kwamba Bwana haiko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba Bwana amekuacha. Haimaanishi Bwana kama hakuoni. Hapana, kuna sababu amekuacha uzunguke huo mlima kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amekuacha upitie hiyo hali kwanza, kwa sababu hali yoyote katika maisha ya mtu anayemwamini Mungu inapotokea inakuwa na sababu, na usipoijua sababu unaweza kuvunjika moyo na ukifikiri kwamba waweza kutoka mwenyewe pale, kumbe haiwezekani, mpaka Mungu akuonyeshe njia ya kutoka, kwa sababu njia za kutoka kwenye shida zina yeye, njia za kutoka kwenye mateso zina yeye. Cha msingi ni kuijua ni njia gani niitumie kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la muhimu sana, kujua njia ya kuweza kukutoa pale ulipo. Usiende tu kwa kugesi au kujaribu kwamba labda hii itanitoa, labda biashara hii itanitoa, labda nikifanya kazi hii nitatoka. Hapana, hapana, lazima ukae magotini pake, kwa sababu yeye anazo njia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo akupe hiyo njia kwa jina la Yesu, njia ya kukutoa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakuomba Roho Mtakatifu, nipe njia ya kutoka hapa nilipo kwa jina la Yesu, na kwenda kwenye utele wangu, kwenda kwenye mafanikio yangu. Bwana Yesu asifiwe. Aha, ule mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda na uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Kumbuka anakutwa kwenye mazingira ambayo sio mazuri kwake, lakini eti Mungu anazungumza, ndani yake kuna uwezo, ndani yake kipo kitu ambacho akikitumia hicho kitu kitampa jina kubwa sana, kitampa heshima kwa ndugu zake, kitampa kuwa mtu katikati ya watu. Lakini hicho kitu hakiko nje yake, kiko ndani yake, ila kimefichwa. Au ugumu wa matatizo yaliyomlemea yamemfanya awe duni, asijione kwamba yanakufaa au ana kitu kinachoweza kubadilisha maisha yake ndani yake.
Na hii ndiyo shida ambayo watu wengi huwa tunakutana nayo. Tutakuja kuangalia hapo baadaye. Unaona Mungu anamwambia enenda na uwezo wako huu. Una uwezo? Ndio. Anao uwezo. Lakini mbona siuone? Ziko sababu zimeufanya huo uwezo usionekane. Kuna vitu vimeuminya huo uwezo usionekane. Lakini uwezo unao, nguvu unayo, utajiri unayo, heshima unayo. Lakini kwa nini huvioni hivyo? Kwa sababu kuna nguvu imezuia, imeatamia hicho ulicho nacho kisifanye kazi yoyote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anadhihirisha hayo kwamba kumbe ndani yake ana uwezo. Anasema, je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe. Hebu sema hakika nitakuwa pamoja na wewe. Akiwa pamoja na wewe usiwe na wasiwasi. Haijalishi elimu yako ni ndogo kiasi gani, lakini akiwa pamoja na wewe anaweza kuyageuza madogo yakawa makubwa. Anaweza kuyafanya yasiyotazamika yakatazamika, kwa sababu yuko pamoja na wewe. Na utaona kila alipokuwa pamoja na watumishi wake, hata udhaifu wao hao watumishi wake ulipotea, Mungu akaonekana. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wanategemea vile walivyo, walikuwa wanamtegemea Mungu, kwa sababu Mungu yeye ana uwezo wa kumfanya aliye dhaifu akawa hodari. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Wamidiani walikuwa wamemshindwa, amewashindwa, anajificha. Lakini Mungu anasema nitaweka nguvu, nikiwa pamoja na wewe utakuwa na nguvu na utaanza kuwapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Maana yake Wamidiani walikuwa ni wakina nani? Ni wale ambao wamekuja kumtia kashikashi, kumfanya awe kama jinsi alivyo. Kila mtu unayemuona mgonjwa, kuna watu au kuna Wamidiani wamemfanya kuwa mgonjwa. Unapoona unahangaika, unafanya hivi haiwezekani, maana yake kuna Wamidiani ambao wana nguvu saa time hiyo, wakati huo wana nguvu, wanaweza kukuamulia ule nini, waweza kukuamulia ulale saa ngapi. Kuna Wamidiani, lakini kuna time Mungu ambayo atasema imetosha. Atasema basi sasa imetosha, ulivyo kwenye hii shida kwa muda mrefu, ni saa yako inuke sasa. Kwa hiyo watakiwa tu wewe uanze kuvaa imani sasa na kuanza kuchukua hatua na kuanza kuona aliyoyasema Bwana, ili uende unakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo kutoka katika tatizo ni rahisi sana kama ukisikiliza kile ambacho Mungu anasema. Anasema utawapiga kama mtu mmoja. Utawapiga, yani hautapiga kama kundi, kama unavyopiga mtu mmoja. Ngumi yako mmoja inapiga 1000 wote. Ngumi yako moja inawalaza chini wote. Maana yake kwa sababu uko pamoja na mimi. Kwa hiyo Mungu akiwa pamoja na wewe atakuonyesha njia ya kupita. Ndiyo maana Musa akamwambia hivi, Bwana, ni kweli umesema niwachukue hawa watu, lakini hukunionyesha ni nani atakayekwenda pamoja na mimi. Usipoenda pamoja nami, usitutoe, usituchukue kutokea hapa, kwa sababu usipokuwa pamoja na sisi kule tunakoenda tutatofautishwaje isipokuwa wewe uko pamoja na sisi. Haya yalikuwa ni maombi ya Musa, kwamba Musa anaona Mungu anamwambia awachukue hao watu wapeleke, lakini hakumwambia nani anaenda pamoja na yeye. Akatamani kuona nani anaenda pamoja naye, akasema uso wako usipoenda pamoja nasi usitutoe kutokea hapa. Unaona, akautaka uso wa Bwana uende pamoja na yeye, kwa sababu anajua kwamba Mungu akiwa pamoja naye, yeyote atakayetokea njiani atampiga kama mtu mmoja. Maana yake lolote linaloshindikana litawezekana. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anayo njia ya kutoa pale ulipo. Mungu anayo njia ya kusaidia pale ulipo. No matter umekaa pale kwa muda gani, Unajua kuna wakati mwingine na kujilaumu ukasema yamkini ningelijua mapema, ningejua cha kufanya. Ona hasa makosa yangu, sijihukumu kwa sababu uko pale. Gideoni alikuwa pale kwa sababu walitenda dhambi, na walipotenda dhambi Wamidiani wakawa na nguvu juu ya maisha yao. Ndiko mahala ambapo utaona wakaanza kuabudu Baali, wakaanza kuabudu miungu. Tunamwona baba yake anaanza kujenga madhabahu za Baali, maana yake wamemwacha Mungu. Lakini bado pamoja na hivyo, Mungu alikuwa anakumbuka urithi wake, anakumbuka mapenzi yake, makusudi yake. Alimjia kwenye wakati ule ule na hali ile ile, akamwambia nisikilize mimi, ni saa ya kutoka hapa ulipo. Kwa hiyo saa yako ya kutoka inapofika, usianze kujiuliza natokaje hapa. Ungana na yeye aliyesema utoke pale, nawe atakusaidia na utatoka pale, kwa sababu anajua nini kinachoendelea. Unajua ukiwa kwenye shida, wakati mwingine unaweza kuona kila kitu ni kibaya. Unaweza kuongea lolote tu linalokujia kuongea. Israeli wakiwa wanazunguka huo mlima, milima ya Shairi, kuna mambo mengi sana waliyafanya. Walinung'unika mle ndani. Mle ndani walifanya vitu vya ajabu, vya ajabu kweli. Maanake walimtenda Mungu dhambi. Na ndio maana utaona Mungu anapokuja anawaambia imetosha. Maanake waanze kutengeneza njia zao. Walipoanza kutengeneza njia zao, ndipo Mungu akawaonyesha njia ya kupita. Ndipo Mungu akawaonyesha mahala pa kwenda. Utaona baada ya hapo ndipo Mungu anamwambia Musa, tuma wapelelezi wakapeleleze ile nchi. Maanake nini? Njia imeshafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu njia za kutoka mautini zina Bwana. Kwa hiyo ile nguvu iliyo ndani yako inaweza kuminywa, inaweza kushikiliwa. Gideoni alikuwa na nguvu ndani yake, lakini madhabahu ya Baali aliyojenga baba yake, maana yake Mungu wa Baali alikamata ule uwezo aliokuwa nao Gideoni na hakuweza kufanya chochote. Lakini alipopata maelekezo baada ya kuwa amekubali kutoka, Mungu akamwambia nenda kaibomoe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Na alipoenda kuibomoa akaivunja sawa sana maelekezo aliyopewa, ndipo walipoachiliwa taifa zima, ndipo walipoachiliwa familia yote, ndipo uchumi wake ulipoachiliwa, ndipo uongozi wake ulipoachiliwa, ndipo nguvu zake zilipoachiliwa. Na alikuwa mwenye hofu, hofu ikamtoka, akasimama katika jukumu ambalo Mungu alikuwa amemtaka asimame. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinazuia asitimize lile jukumu ambalo Bwana amekuwa amelikusudia tayari kimeshavunjwa. Kwa hiyo kila mtu ndani yake ana nguvu. Kila mtu ndani yake kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambacho kwa hicho kinaweza kubadilisha maisha yako, Mungu akikupa maelekezo ya nini ya kufanya. Ndiyo maana utaona mifano kadha wa kadha. Utamwona Musa wakati wamefika wameikuta bahari ya Shamu, hawezi kupita. Mbele kuna bahari ya Shamu, kushoto kuna milima ya Ai, kulia kuna milima ya Ai. Alafu walipogeuka nyuma, bahati mbaya wakamuona Farao na jeshi lake wanakuja, wakasema tumekwisha, tumekufa. Wakaanza Israeli kumgeukia Musa, kwa nini umetuleta hapa tufe? Je, kule hakuna makaburi hata ukatuleta hapa? Wakaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akamwambia Musa, msinililie mimi. Ni kweli Musa alikuwa na maneno mazuri ya kwa courage wale watu, akamwambia simameni mkomone wokovu wa Bwana, lakini alikuwa hajui wasimame mpaka saa ngapi, wasimame mpaka lini, na itakuwaje adui zao wakija. Lakini Musa alithubutu kusema neno ambalo hili neno likazifungua mbingu. Mungu akamwambia msinililie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele kwenye hali hii hii, waendelee mbele kwenye mazingira haya haya, yaendelee mbele. Maana yake ni nini? Kumbe kwenye mazingira yoyote tunayokutana nayo, usiache kuendelea kuwa na Yesu. Usiache imani kwa sababu ya mazingira. Mungu anawaambia waambie waendelee mbele, msinililie. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Unajua ni kitu kigumu kuambia waendelee mbele wakati wanaenda bahari ya Shamu. Musa anawaza, na waambiaje hawa watu waendelee mbele wakati bahari ya Shamu ndio imetufaa tusiendelee mbele? Lakini maana yake ni nini? Katika ugumu kuna njia. Narudia tena, kwenye ugumu kuna njia. Shida ni kwamba unaona tatizo, huone privilege ya hilo tatizo.
Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia endeleeni mbele. Ni kweli kwenye mazingira ya kawaida ya kibinadamu mbele hakuendeki, lakini Mungu anaona njia katikati ya bahari ya Shamu. Anaona kuna njia, lakini macho ya nyama hayaoni. Maandiko yasema ndipo Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Kumbe Musa alikuwa na fimbo. Musa alikuwa na jibu. Jibu halikuwa kwa Mungu, lilikuwa mikononi mwa Musa. Lakini Musa alikuwa anatakiwa kufunguliwa tu macho na akajua nini ambacho afanye. Maandiko yasema nina fimbo, akamwambia chukua hiyo fimbo, piga bahari ya Shamu. Alipopiga njia ikapatikana. Kumbe tunavyo vitu ndani yetu vinaweza kufunga njia zaidi na vinaweza kufungua njia. Unatumiaje ulimi wako? Unatumiaje situation ulionayo? Unaweza hiyo ulichonacho ndani yako adui akakitumia kikakutia hofu, kikakutia woga, ukaanza kuona sitaweza. Ndiyo maana Gideoni anaangalia umaskini alionao, anaangalia udogo wa kabila lake alionao, anaangalia hali yake ya kuzaliwa mtoto wa mwisho. Kwa hiyo ule uwezo ulio ndani yake ukaanza kutumia vitu ambavyo si vya kufikirika, lakini kumbe alikuwa na uwezo ndani yake, pamoja na kwamba familia yake ni ndogo sana, ukoo wake ni mdogo sana na ni watu maskini, lakini Mungu hakuwa anaangalia umaskini wa ukoo wao, alikuwa anaangalia alichoweka ndani yake. Kwa maana nyingine, kila mtu unayemwona anayo ndoto ya kuwa mtu fulani baadaye. Inaweza kuwa haijafunuliwa ndani yako, haijawekwa wazi ndani yako, imefichwa, imefungwa. Biblia inasema Mungu amefanya kila kitu kizuri kwa wakati wake, na hiyo ameiweka ndani ya mioyo yetu, lakini imekuwa ngumu kuivumbua kazi ya Mungu iliyo ndani yetu. Lakini kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake, na amekiweka ndani ya moyo wa kila mmoja. Kila kitu kizuri Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Lakini shida ni kwamba, je, ni wakati gani? Je, ikoje? Itakuwaje? Hiyo imefichwa tusione. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu imefichwa tusione, hatuwezi kwenda. Lakini kila mmoja ana ndoto ndani yake, ana ndoto. Yale mawazo unayoyawaza kwa habari ya maisha makubwa inakuja kama inakuja, ni nuru inatokea katikati ya giza nene, ni taa ya mshumaa, ni nuru ya mshumaa katikati ya giza nene. Unawaza hapa katika giza nene, huu mshumaa kweli utanifanya nifike? Huo mshumaa mdogo na hiyo ndio nuru ndogo inaweza kukusababisha ukatoka pale ulipo. Unaitumiaje hiyo nuru? Ndio jambo la muhimu sana. Lakini ndani yako kuna ndoto. Kila mtu unayemwona ana ndoto ya kuwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yale maarifa ulionayo madogo yanaweza kukufanya ukawa mtu wa aina fulani. Ule uwezo ulionao ndani yako unaweza kukufanya ukawa mtu fulani. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Akasema ninayo fimbo. Akamwambia okay, hiyo fimbo itumie, ipige bahari. Alipoenda kuipiga bahari ikagawanyika, njia ikapatikana, wakapita. Lakini alikuwa nacho mkononi, ila halikuwa na thamani kwa sababu hakujua matumizi yake. Unajua chochote ambacho unacho na usijue matumizi yake hakina thamani. Uthamani wa kitu ni pale unapojua matumizi yake. Maiki hii huwezi kujua uthamani yake kama huwezi kuitumia. Ukiitumia hii utajua thamani yake. Kwa nini? Kwa sababu inakusaidia, kwa sababu inakuwezesha kuweza kuwasiliana na watu. Kwa utajua kumbe hii ina thamani, ni ya thamani. Lakini kama hujui maana yake, hata ukiona lakini kila unachokiona duniani kina thamani, ila hakiwezi kuwa na thamani kama hujui umuhimu wake, kama hujui kukitumia, kama hujui matumizi yake, hauwezi kujua kama kina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri Mungu atupe macho ya kuona zaidi ya kuona. Unajua kuna kuona na kuna zaidi ya kuona. Naweza kukuona lakini nikakuona tena. Kwa hiyo kuna kitu unachoweza kukiona ndani yako sio kile ambacho unakifikiri. Hebu angalia kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu ile sura ya 24 mstari wa 17. Hesabu ile sura ya 24 mstari wa 17.
Anasema hivi, namuona lakini si sasa. Namuona lakini si sasa. Namtazama lakini si karibu. Huyu ni Balaam. Kumbuka Balaam amekodiwa na Balaki ili awalani wana wa Israeli. Hawa wanaowalani anawaona kwa nje. Lakini Biblia inasema alipokuwa anawatazama kabla neno la kuwalani halikutoka, anasema namuona lakini si sasa. Anaulizwa, unaona nini? Unamuona nani? Anasema namuona lakini si sasa. Namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipondaponda pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa Ghathia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno ni zito kidogo. Balaam anasema namuona lakini si sasa. Anapoangalia Israeli, anapomwangalia Yakobo, kwa sababu Israeli ni Yakobo. Israeli ni Yakobo. Unaposema taifa la Israeli ni Yakobo, ni mtu mmoja ambaye alizaliwa na Isaka. Ndani yake alikuwa na taifa. Alizaa 12 ambao ndio makabila 12 ya Israeli, ndio koo 12 za Israeli, ambao baadaye likaja ikatokea taifa la Israeli. Unaposema taifa la Israeli, alikuwa mtu. Na ukumbuke anawaona Israeli wanatoka sasa utumwani, wanakwenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini anapowatazama hawaoni kama kundi, anaona kama mtu mmoja. Na ndani ya ule mtu mmoja haoni tatizo lao, shida yao. Anamuona mtawala atakayekuja, na huyu mtawala atakapokuja atazipiga piga pembe za Moabu. Kwa hiyo anamuona, lakini havuti sura au taswira anaiona sasa hivi. Kuna kichwa kiroho anachokiona. Anasema siwezi kuwalaani waliobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapokuona wanakutamkia nini? Wanaweza kuwa wanakuona kama kawaida, au unaweza kuwa unajiona tu kama kawaida, lakini wewe unapojiona unajionaje? Lazima ujue kujiona kwamba ni kweli, pamoja na kwamba napitia haya magumu ninayopitia, iko sababu, lakini mimi sio wa kupitia haya. Kuna mahala naelekea, lakini ili nifike hapo lazima nipite hapa, lazima nizunguke huu mlima. Nitazunguka muda mrefu sana, lakini kuna maana kwenda, kwa sababu tangu mwanzo Israeli wanatoka, Mungu anawaambia nawapeleka katika nchi inayotiririka maziwa na asali. Kwa hiyo kila ambacho walikuwa wanakiona njiani cha tofauti, walikuwa wanasema hii sio nchi inayotiririka maziwa na asali, kwa sababu nchi inayotiririka maziwa haiwezi kuwa hivi. Wakajua hapa tunapita tu, lakini kuna mahali tunakwenda. Kwa lazima uwe na vision, lazima uwe na vision ya kule unakoenda. Unaona nini kwenye shida ulionayo? Kuna watu wakikutana shida, anapoteza vision aliyonayo, anapoteza maono aliyonayo tangu mwanzo, anaungana na ile sura anayoiona kwa wakati ule. Ile picha imekuja ili ikutoe kwenye target. Kaa nayo pembeni, ambie tulia, ukae pembeni, kwa sababu kuna mahala kwenda. Ndio maana Daudi alikuwa anajua lazima niwe mfalme wa Israeli. Hata mauti ilipokuwa inakuja, ananiambia sitakufa, nitaishi, kwa sababu nina mambo ya kusimulia, nina mambo ya kuzungumza, nina mambo ya kuyapeleka. Lazima nitawale Israeli, lazima niongoze Israeli, na lazima aje azaliwe Yesu Kristo kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yangu. Maana yake nini? Alikuwa kuna kitu anaona, ndiyo maana anaidindia mauti, anasema hatakufa mtu hapa, ataishi, apate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Unaona nini kwenye shida ulionayo? Unapoteza picha. Hali ya maisha ya sasa inaweza kumeza picha ya baadaye ya kesho. Narudia tena, hali ya maisha ya sasa inaweza kumeza picha yako ya baadaye. Kitu kikubwa kinachoweza kutusaidia tusije tukapoteza ile picha ya baadaye ni kukaa magotini pa Bwana kuomba. Jifunze wakati wa shida kumwomba Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 5, mtu wa kwenu akiwa amepatikana mabaya aombe. Usiache kuomba, kwa sababu utakapoanza kuomba, maana yake kuna vitu utavipata tofauti na vile unavyoona sasa. Na ni kweli shida itakuwa haijaondoka, lakini kuna amani ndani yako, kuna furaha ndani yako inayokuja, ambayo hii haimaanishi furaha inapokuja tatizo limeondoka. Weza kuamka asubuhi mambo yako vile vile. Unajiuliza, mbona jana nilikuwa na amani? Mbona jana nilikuwa na furaha? Ulikuwa na furaha kwa sababu Mungu, Biblia inasema nguvu za Mungu ndio furaha yetu. Maana yake nini? Kuna mahala Mungu anakuonyesha kwamba unatakiwa kwenda. Kwa hiyo anakupa nguvu ya kuvuka hapo, kwa sababu huwezi kupita wewe peke yako. Kwa sababu lakini ukumbuke njia za kutoka mautini zina yeye. Ni mauti gani unapitia? Ni shida gani unapitia? Mungu anayo njia. Ni hali gani ya kiuchumi unapitia? Ni hali gani ya kiafya unaipitia? Mungu anayo njia ya kufanya utoke hapo. Umekaa kwa muda mrefu kiasi gani? Ni ugonjwa gani? Umelogwa au hujalogwa? Lakini Mungu anayo njia ya kukutoa hapo. Mtumaini Mungu wa wokovu wako, yeye aliye na njia. Wanadamu wanayo matendo makuu ya Bwana, lakini yuko mwenye njia anaitwa Yesu Kristo. Ana njia ya kufanya utoke hapo kwa jina la Yesu. Mungu anamwambia Musa alikuwa na njia za Bwana, lakini wana wa Israeli walikuwa na matendo makuu ya Bwana. Wao walikuwa wanaona kinachotokea tu, lakini Musa anazijua njia za Bwana. Musa alikuwa mfano wa Yesu. Ndio maana utaona maandiko yanasema, Musa anasema hivi, katika kizazi kijacho Mungu atawainua nabii kama mimi, msikieni yeye. Maana yake anaongelea kwa habari ya Yesu atakuja. Maana yake Musa alikuwa mfano wa Yesu. Ndio maana alikuwa anazijua njia za kuwafanya Israeli watoke waende. Ndivyo alivyo Kristo, anazo njia. Maana yake Yesu ndio tumaini letu. Yesu ndio uzima wetu. Yesu ndio kila kitu kwetu. Yesu ndio amani yetu. Yesu ni mkate wa uzima. Yesu ni njia. Yesu ni kila kitu. Mtegemee Yesu kwa kila hali na kwa kila njia. Mfanye awe vile utakavyo. Anaitwa Niko ambaye niko. Atakuwa njia kama huna njia. Atakuwa chakula kama hakuna chakula. Ukiona hakuna chakula, mwite awe chakula. Atafanya muujiza wa chakula kutokea. Lakini hatakupa chakula ambacho kesho kitaendelea. Atakupa cha sasa. Ndio maana walitembea naye jangwani, alikuwa anawapa kila inapoitwa leo. Akamwambia mtaokota kwa kadri ya uwezo wenu. Kuna jamaa wengine ambao walikuwa wavivu, wanasema acha niokote na cha kesho kutwa na kesho kutwa na kesho kutwa, wiki nzima niwe nimekaa nimeweka miguu juu naangalia TV. Wakakuta asubuhi vimeoza vyote. Mungu hataki uvivu. Kuna wakati mwingine tunajikuta tunashindwa kwenda sawa na Mungu anapotaka kwa sababu ya hali ya kitabia ambayo tumeirithi au tumeipata katika mazingira fulani fulani ambayo hata haijulikani imekuwaje. Lakini kuonyesha nini? Kuna namna unaweza ukapita kwenye shida na ile shida ikameza picha yako, ikameza picha ya ubaadaye. Kila mmoja ana ubaadaye wake. Siongelee kwenda mbinguni, naongelea ubaadaye wa maisha hapa duniani. Kila mmoja ana ubaadaye wake. Kuna watu wengi umeona kwenye maisha yako, ukipita katika maisha yako leo ukikutana nao wao kwenye maisha fulani, na wengine walikuwa wakupuushwa, wengine walikuwa yani hawatamaniki, lakini namna walivyotoboa. Mfano mzuri ni watu ambao tumesoma nao shule. Fanya liko, angalia wale ambao umesoma nao shule wako wapi? Na wengine inawezekana sasa walikuwa hamna kitu hapo, ila sasa hivi wana makampuni, ni mabosi sasa, wanamiliki vitu ambavyo wewe huna. Inawezekana wewe ndio ulikuwa wakija, naomba unisaidie nani kukotoa hesabu, sababu bwana yeye una nani, Leo unamkuta mwenzako yeye mambo ya kukokotoa unajua wewe mwenyewe, unajua tu kupata hasara, kwamba hasara usipate fanya hiki. Wewe ulikuwa unajua magesi sijui unajua logarithm, sijui ulikuwa unajua kitu gani, sijui umeishia logarithm haijakufanyia chochote. Maana yake nini? Kila mtu kuna ubaadaye wake. Sasa inawezekana wewe ubaadaye wako haujatoka kwa sababu umeshikwa mahali. Adui ana uwezo wa kushika ubaadaye wa mtu. Gideoni ubaadaye wake alikuwa ni kuwa mtawala, lakini madhabahu ya baba yake imeshika ubaadaye wake, na ndio maana Mungu alikuja ili amsaidie, kwa sababu njia ya kutoka pale alikuwa nayo Mungu tu, sio baba yake, sio elimu. Unaweza kusoma ndio, lakini kama umeshikwa, maana yake elimu haina njia ya kutoa pale. Lakini yuko Mungu ambaye anazijua njia, maana yake yeye atakuja ili akutoe pale. Ni kweli umekuingiza wachawi na waganga wamekufunga, lakini yuko ambaye atakuja akutoe pale. Leo ni maombi yangu Mungu aje pale akushike mkono akutoe pale kwa jina la Yesu. Mungu anaweza kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Lutu alienda Sodoma na Gomora, ule mji ukatokea shida. Shida ilipotokea Sodoma na Gomora, Ibrahimu aliomba lakini aliishia njiani. Ibrahim, kusoma ile sura ya 10 na Mwanzo ile sura ya 18, kusoma kuanzia mstari wa 23 26, utaona Ibrahimu akamwambia Mungu, akamwambia Ibrahimu, nakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu uovu wake umefika mbele zangu. Akamwambia, naomba Mungu niombe jambo moja kwa sababu kuna mtu kule, je, wakiwepo wenye haki 50 utaangamiza? Mungu asema siangamiza. Ibrahimu akawaza, okay, wanaweza wasiwepo 50 lakini 45. Je, wakiwepo 45 utaangamiza? Akasema siangamizi. Akasema 45 wanafika kweli? Je, wakiwepo 30 sitaangamiza. Wakiwepo 25 sitaangamiza. Wakiwepo 20 Mungu anasema sitaangamiza. Akasema wanaweza kuwa wasiwepo 20 lakini wakiwepo 10. Je, wakiwepo 10 utaangamiza? Sitaangamiza. Ibrahimu akaishia pale. Usipuuze maombi. Mungu mpaka kwanza, cha kwanza lazima tujue mpaka Mungu ana argue na Ibrahim hakuwa na dhamira ya kuangamiza ule mji, ila alikosekana mtu wa kuomba. Ndio maana maandiko yanasema natafuta mtu atakayesimama mahala palipobomoka ili alitengeneze boma, nisije nikaipiga nchi kwa laana. Mtu mmoja tu. Maana yake ukiona nchi imeangamia hamna waombaji. Ukiona familia imeangamia hamna waombaji, kuna walalamishi. Mchungaji, hamna waombaji, mbona watu wanaomba kabisa? Sikiliza maombi yao, wanachoomba nini? Malalamiko tu. Mchungaji, mimi naomba sana. Unaomba kweli au ni malalamiko? Ni kwanza kuwa unaomba lakini unalalamika. Biblia inasema hamnao kwa sababu hamuombi, na hata kama mkiomba mwaomba vibaya, mvitumie kwa tamaa zenu. Mungu hawezi kujibu maombi ya namna hiyo, hana muda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ibrahimu akaomba akakomea kwenye 10. Mimi na uhakika Ibrahimu angeenda akamwambia Bwana, ninaomba kwa ajili yako, je, asiwepo hata mmoja utaangamiza? Mungu anasema sitaangamiza. Na kama Mungu angesema sitaangamiza, maana angetoa maelekezo. Ndiyo maana Ninawi ilikuwa kama jinsi unavyoona Sodoma na Gomora. Lakini Mungu akamtuma nabii Yona aende akapaze sauti siku 3, aihubirie Ninawi kwa habari ya dhambi yao. Maandiko yanasema Ninawi ikalipokea lile neno, ikaingia katika mafungo, ikafunga siku 3. Hawakula wala hakula. Mungu aligaidi, hakugaidi? Aligaidi. Je, Ninawi kweli? Sodoma na Gomora walikuwepo watu, hawana watu, hakuna watu kabisa ambao wanampenda Mungu, wanahofu Mungu, walikuwepo. Lakini maombi ya mtu mmoja yakakomea mahali ya kumaliza. Maliza maombi, usiishie mahali.
Bwana Yesu asifiwe. Maliza maombi. Usiwakatie tamaa watu. Usiwakatie tamaa ndugu zako. Usikate tamaa kwa sababu ya shida zilizopo, kwa sababu ya magumu unayopitia. Wewe omba mpaka mwisho. Hata kama unaomba nao wote wameacha, omba mwenyewe. Yesu ni kielelezo, ni mfano. Ameenda na watu kwenye maombi wamelala, yeye haachi kuomba kwa sababu anajua yeye jukumu lake na nafasi yake ni nini. Kwa lazima acheze play part, acheze play part yake. Kwa hiyo akaomba na baadaye akamwambia basi nenda mkalale. Nimeombea. Sije mkaingia majaribuni. Na kweli Mungu aliwasaidia. Kama Yesu asingeomba ingekuwaje? Maana ilikuwa ni hatari sana. Lakini kwa sababu kuna mtu aliyesimama na akafanya kwa nafasi yake, Mungu akatumia nafasi yake kuokoa wengine, kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka nikuonyeshe nini kwamba inawezekana kuna ubaadaye, kuna hali ya ubaadaye wako ambao umeanza kunyonywa, umeanza kushikiliwa, hauwezi kuona kwa sababu ya magumu yaliyopo kwa sasa hivi, kwa sababu ya hali unayokutia sasa hivi. Lakini kupitia maombi yako utakapoomba, nataka nikwambie Mungu atakupa nguvu ya kutoka hapo. Mungu atakuhifadhi na Mungu atakusaidia. Walikusudia mabaya, hayatakupata mabaya. Danieli alikusudia afe, maombi yake katika wakati mgumu, mazingira magumu, hakuacha kuomba. Tayari waraka ulishasainiwa, akasema hapana, siwezi kuacha kumwomba Mungu kwa sababu waraka umesainiwa. Akaenda kinyume na vile ambavyo walikuwa wanatarajia, lakini Mungu akamuokoa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna hali ya ubaadaye, lazima itunzwe, lazima ije itokee. Tunamwona alikuja kumaliza kwa kishindo kikubwa sana, kuwatoa ndugu zake, kuwarudisha kwenye nchi yao, wakatoka utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani yako kuna ndoto, kuna ubaadaye. Huo ubaadaye unaozungumza maanake ni hali ya maisha yako ya kesho. Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, na kujua hata kabla hujazaliwa nimekuita kuwa nabii. Maanake ndani yake ana ubaadaye wa kuwa nabii, lakini kwa wakati huo ni mtu wa kawaida, ni mtoto wa kawaida, ni kijana wa kawaida, lakini ndani yake amejaa ubaadaye. Maanake ndani yake kuna kitu kikubwa Mungu ameweka ndani yake, na utaona ndani yake kulikuwa kuna maombolezo kwa ajili ya taifa la Israeli, yalikuwa ndani yake. Mungu anamwambia usijiite huyo mtoto, kwa sababu kabla hujazaliwa nalikujua na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ni kweli unasema wewe huwezi kusema, lakini tuweka maneno kinywani mwako. Maana yake ndani yake kuna ubaadaye Mungu ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nionyeshe ile picha ambayo iko ndani yako, na ukigundua ukaitafuta ukashikilia ile picha, yatakuja yote, utabaki. Itakuja mvua, utabaki. Utakuja upepo, utabaki. Moto utapita, utabaki. Kwa nini? Kwa sababu una ubaadaye ndani yako. Lazima uone picha, lazima uone unakokwenda, lazima uwe unajua wewe ni nani kwa ajili ya kesho. Ndio maana Israeli Mungu aliwaambia anawapa nchi ya inayotiririka maziwa na asali. Kwa hiyo walipokuwa wanaona yaliyokuwa yanatokea, kuna watu ndani ya Israeli, hawakuwa wote, lakini walikuwepo kina Kalebu, wakina Joshua, walishika ile vision ambayo Mungu aliwaambia. Ndio maana walikuwa wako tayari kurudi nyuma. Pamoja na vita yote, ugumu wote, waliendelea kumwamini Mungu hata kwenye mazingira ambayo hawezi kumwamini Mungu, waliendelea kumwamini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sio mtu hata aseme uongo. Na mwisho wa siku Kalebu na Joshua ndio walioingia kwenye nchi ya ahadi. Sikiliza, ukitunza picha yako, ukatunza ubaadaye wako na ukaushikilia, utaingia. Shetani anakutafuta akuue, sio wewe, anaua ubaadaye wako, kwa sababu anajua una kitu kwa ajili ya maisha 10 yajayo. Kuna miaka inayokuja. Wewe leo ni wa kawaida, lakini baada ya miaka 5 wewe sio wa kawaida.
Shetani anapoona baada ya miaka 5 wewe sio wa kawaida, atakushambulia hapa usifike kule. Ndicho shetani ambacho anakifanya kwa watu wa Mungu, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuzumu akaona ubaadaye wako. Baada ya miaka 10 huyu sio mtu wa kawaida. Mwangalie mtu mmoja wa Biblia anaitwa Yusufu. Yusufu anapoota ndoto, maana yake Mungu anamuonyesha ubaadaye. Atakuwa mtawala, atakuwa kiongozi, na kuna watu watapiga saluti kwake, kuna watu watanyenyekea kwake, kuna watu watasujudu kwake. Ile picha ilipoingia kwa ndugu zake, shetani aliiba akageuza mioyo yao, wakaanza kumpiga vita. Hawampigi vita Yusufu, wanapiga ubaadaye wa Yusufu, kwa sababu Yusufu ni damu yao, ni ndugu yao. Unaonaje, unaoseje huyo ndugu yako? Unamuua ndugu yako? Huwezi kumuua ndugu yako, hakuwa wao. Maana yake walikuwa wanaua ule ubaadaye wao. Ndio maana maandiko yanasema walipomuona kwa mbali wakasema, muota ndoto yule anakuja, hebu tumuue tuone ndoto zake zitakuwaje. Maana yake walikuwa wanaua ndoto, hawaui yeye. Ukiona unashambuliwa, kinachouliwa ni ndoto. Ukiona magonjwa yanakuja, hali ngumu ya maisha yanakuja, kinachouliwa sio wewe, ni ndoto uliyobeba, ni ule ubaadaye uliobeba ndio unashambuliwa. Ukiona vile, simama uombe. Maandiko yanasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Yesu anapoenda kuomba kwenye bustani ya Gethsemane, alikuwa anaombea ule ubaadaye, sio sasa. Alikuwa anaona kuna kitu kikubwa mbele yake, ana jina lipitalo majina yote, lakini kuvuka uende kule kuna mauti hapo. Akasema je, hapana, lazima niende nikaombe. Ndio maana alikuwa anavunja mapenzi yake ili mapenzi ya Mungu yatimie. Maana yake akili yake haibebi, hali ni ngumu, maisha ni magumu, anaona aibu iliyoenda kuipata, jamani, aibu hii watu wakanionaje sasa? Hao ile kwaje ile aibu? Unaona aibu, lakini mwenzako anaona utukufu. Akasema hakuna, lazima niombe. Alipoomba Mungu akamvusha kwenye ile hali, akaja kuupata ubaadaye wake, jina lipitalo majina yote. Kila mmoja unapoona unashambuliwa, unashambuliwa ubaadaye wako. Unapoona unakata tamaa, maana yake kuna kitu kina, sio wewe. Hawakushambulii wewe, hawana namna na wewe, wanaangalia ndoto. Huyu mwana jamaa atakuwa mkubwa huyu, tumshambulie kabla hajafika, tumuue kabla hajafika. Lakini kama unayo ndoto, kama unao baadaye, hautakufa. Simama na umtegemee Mungu wako kwa jina la Yesu, kwa sababu njia za kutoka mautini zina Bwana. Anazo njia, atakutoa pale. Ndio maana maandiko yanasema usifurahie adui yangu, nijapoanguka mara saba nitainuka tena. Adui anaweza kufurahi kwa sababu ya anguko lako. Mwambie usifurahi na usijaribu kunidhihaki kwa sababu nimeanguka leo, kwa sababu hata kama nikianguka mara saba nitainuka tena, kwa sababu ninao maisha ya baadaye, nina ndoto ndani yangu. Hii ndoto lazima niifikishe. Kuna maana kwenda, lazima nifike, siishii njiani. Kwa kuna wakati lazima umwambie adui yako usifurahi. Ni kweli umefurahi, ni kweli unachekelea kwa sababu ya anguko langu, kwa sababu ya hali yangu, kwa sababu ya maisha yangu, lakini mimi nina ubaadaye wangu, nina picha, nina ndoto, nitatoka hapa, maana nitainuka tena, kwa sababu yuko anayeinua, yuko anayekung'uta na kutoa mavumbi, yuko anayesafisha, iko damu ya Yesu itanisaidia kufika ninakotakiwa kufika. Ukiwa na maneno hayo ndani yako, una gain nguvu, unavuka. Haimaanishi ile shida itaisha kwa wakati huo. Israeli walizunguka miaka 40 mlima ule ule, na Mungu ndiye alimwambia pita njia hii. Usiwaze kwamba kwa sababu yamekupata labda umekosea njia, umekosea njia. Mungu alimwambia Musa, piteni njia ya bahari ya Shamu, na wakaanza kuifuata bahari ya Shamu, njia ya bahari ya Shamu. Maanake ndiyo Mungu alikuwa amepita. Cha kwanza kutana bahari ya Shamu, walipovuka bahari ya Shamu wakutana milima ya Seiri, wakaanza kuzunguka. Wamekaa miaka mingi, miaka inaenda na narudi, wanazunguka pale pale, wanatokea hapo wanakuja wanarudia pale pale, wanazunguka tena wanarudi pale pale, wanabadilisha njia mpaka Bwana akasema. Ni maombi yangu Bwana aseme sasa kwa habari ya shida ilipofika, Bwana azungumze sasa, kinywa cha Bwana kiseme nawe kwa habari ya namna gani ya kufanya utoke pale. Amen. Kama Bwana hajasema, utaendelea kubaki pale.
Kama Bwana hajasema, relax, weka mabegi, tulia, usilazimishe. Ukilazimisha yatakupata, hakupata. Kuna wimbo wanasema nimekubali Bwana. Huyu mtu aliimba hivi, aliimba ilikuwaje mpaka anasema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Ina maana kuna mahali alifika hakuwa anakubali, lakini akafika mahali akasema nimekubali, nimekubali, nakupa maisha yangu. Kuna namna huwa maisha yetu tunayo wenyewe, na Mungu anasema hapa hupiti. Namna adui walivyo wanapopambana wewe, hapa hupiti ukiwa wewe. Nipe mimi maisha yako, kwa sababu ukinipa maisha yako kila kitu kitakuwa sawa. Nitakubeba kwenye mabega yangu, nitakuvusha. Unajua ni ngumu kwenye situation ulionao kukutana mtu alafu umuelewi kwenye mazingira hayo, alafu anakwambia nataka nikubebe. Unaangalia bega ambalo anataka kukubebea, bega lenyewe wewe ni mkubwa kuliko bega. Alafu anasema anibebe utanipeleka kwa hiyo mbona hata imani naye sina. Mtu akiwa na matatizo yoyote mbele yake hana imani naye. Inategemea na tatizo ambalo kama umepita kwenye matatizo ya kusalitiwa, akatokea mtu ambaye ana taswira au ana sura ya ile kusalitiwa kwako, akasema huyu hapana, au utakaa naye kwa machale kweli, huyu wakawa kama wengine, kwa sababu wengine nao waliniingiza kwenye mkenge hivi hivi, kwa unakaa kwa tahadhari, ni ngumu sana. Lakini kumbe ndio mtu Mungu amemleta kwako ili akutoe, ndiyo njia Mungu ameifungua kutokea, ni mlango. Unaweza kuongelea mlango, hautaona mlango kama ule. Anaweza kuwa mtu ndio mlango, kinaweza kuwa kitu ndio mlango, unaweza kuwa majira ndio mlango. Kuna majira fulani Mungu anayaachilia ndani yako, yanafanyika mlango wa kwenda ng'ambo ya pili. Unayajua hayo majira? Huwezi kuyajua kama Mungu hajakufundisha. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, yatosha mlivyozunguka mlima huu, geukeni mwelekee upande wa kaskazini. Hapa tulikuwa tunapaona sana, tunapaona hapa tunapita. Saa imefika. Saa ikifika, hata yale ambayo ulikuwa unafikiri hayawezekani yataanza kuwezekana. Kuna vitu umevipusha, umeviona havifai. Saa ikifika utaviona vya muhimu. Ukiona Mungu amefumba macho kwenye vitu vingine, maana yake sio saa. Wewe endelea kumuomba Bwana, endelea kusubiri, maana imeandikwa wameitwa heri waliosubiri. Na kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa, ila kwa wakati aliokusudia anafanya mapenzi yake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen.
Amen.
Sasa basi, kuna vitu vitatu vya muhimu ni kuacha navyo. Hivi vitu vitatu vinaweza kutoa hapo ulipo. Ninapoongelea hapo ulipo, naongelea mazingira yako ulionayo leo, ulionayo sasa. Kila ukiamka asubuhi ni yale yale, jioni yale yale, mchana yale yale, Januari yale yale, Februari yale yale, Machi yale yale. Hebu niulize, haya maisha yataisha lini? Ni yale yale tu. Watu unaokutana nao ni wale wale tu. Inakuja hii inaisha, inakuja nyingine, yanapishana tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mambo matatu ya muhimu ya kuzingatia yatakayo kutoa hapo ulipo na kukufikisha kwenye mafanikio unayoyatarajia, kukufikisha kwenye ndoto yako. Ndoto, lazima uwe na ndoto, lazima uwe na vision. Vision ukiishika, ndoto ukiishika, chochote Wala picha ile ulionayo isifutike au isifutwe kwa sababu ya situation. Jambo la kwanza, ona, ona, anza kuona kitu tofauti na vile ulivyo au unayoyapitia au yaliyokupata. Anza kuona. Sasa kuona, lazima uwe na chanzo cha kuona, lazima uwe na chanzo cha kuona. Hebu nisome andiko hili kama chanzo cha kuona, lakini lazima uone. Sasa kwenye kuona ni fumbo, kila mmoja kuna anachoona kulingana na chanzo cha alikotoka au kulingana na chanzo ambacho Mungu aliweka ndani yake tangu siku ya kwanza. Na kama hujaona, basi muombe Mungu akuonyeshe uone. Ukiona uone, mwambie Mungu, naomba nionyeshe. Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 8. Kutoka sura ya 3 mstari wa 8. Anasema hivi: nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mungu huyo anamwambia Musa, anamtokea Musa kwenye kichaka kinachowaka moto hakiteketei. Anamwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nami nimeshuka ili niwaokoe katika nchi ya mateso, niwapeleke katika nchi ya raha, nchi yenye kutiririka maziwa na asali, lakini nchi ya Mkanaani. Anawataja wanaokaa hiyo nchi, anasema nchi hii lakini ni nchi ya Mkanaani, Mhiti, Myebusi. Ndiyo maana Kalebu na Yoshua walikuwa wanaona hayo. Ndio maana walipofika kuipeleleza nchi, walipoona Manefili hawakushtuka, kwa sababu wana picha ya tangu mwanzo, Mungu ambayo amewaambia kwamba hiyo nchi ninayokwenda kuwapa inatiririka maziwa na asali, sawa, lakini ni nchi ya Mkanaani. Manake Mkanaani anakaa hapo, manake Myebusi anakaa hapo, manake Mhiti anakaa hapo, lakini naamua kuwapa nchi hii. Ndiyo maana Yoshua anawaambia bila shaka Mungu akipenda atatupa hii nchi. Kwa nini? Kwa sababu ana vision, anayo picha ya tangia mwanzo. Anapokutana jaribu la kuona manefili watu wa Anaki, kwa sababu walikuwa wamesumbuliwa, watu hawajawahi kuona kwa macho. Kwa hiyo hawana picha ni watu wa namna gani. Walifikiri vijitu fulani vimekondeana, vimekaa, ni kama leo hii unakuwa na picha ya Sudani, alafu unakuta Sudani ni magiant, sio vyembamba. Kwa walikuwa na picha kwamba labda ni watu fulani hivi ambao wako nyoronyoro, wamekaa kihasalasala, wanakuta majitu yamekaa ya haja kweli, yani yamekaa yamejituliza. Alafu hivi Mungu ana mchezo gani huyu? Kwanza nikimuona yeye, afu nikiangalia mimi najiona kama panzi. Akasema hiki kitu hakiwezekani. Lakini Joshua na Caleb kwa sababu wana picha ambayo walikuwa nayo, wanasema Mungu akifurahi atatupa na hao watakuwa chakula chetu. Biblia ya Kiingereza inasema breakfast, yani chai ya asubuhi, sio mchana, yani inakuwa ni chai ya asubuhi, na minyama yao na mikono yao mikubwa watakuwa chakula. Maanake wana picha, wana vision ndani yao, wana picha. Picha ulionayo ikimezwa umeshindwa. Ndiyo maana kutunza mambo yote unayoyapitia, hakikisha picha haimezwi. Ile hali yako ya baadaye inabaki.
Shetani anapoleta magumu, anataka kuimeza hali ya baadaye, anataka kumeza picha ya baadaye ili akuache mweupe, huna chochote. Hapa anakuwa amekuweza. Kwa lazima una picha ambayo lazima itunze. Ndio maana maandiko yanasema shika sana ulicho nacho. Unacho kishike, asije akaja mtu akaitwa taji yako. Kwa sababu mtu sio pepo, mtu atakuja ili aitwae taji yako. Shika sana ulicho nacho. Kwa hiyo lazima uone, na kila mmoja lazima, kama Mungu hajakuonyesha, muombe Mungu akuonyeshe. Anza kumwomba Mungu, anza kuona ndani ya moyo wako unaona nini. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, ukisoma Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 12, unaona nini? Kuna nguvu kwenye kuona. Kila unachoona kina determine yatakayotokea, yatakuwa na kero kiasi gani. Maana yake nini? Muone Mungu ni mkubwa kuliko tatizo. Hali unayoipitia, muone Mungu yuko juu ya hiyo hali. Kumbuka dunia tunaikaa sisi, tunakaa ndani ya dunia. Mungu hakai ndani ya hii dunia. Anakaa, yani yeye, Mungu hakai ndani ya hii dunia. Na kama Mungu hakai ndani ya hii dunia, maana yake chochote kilichoko ndani ya hii dunia ni kitu kidogo sana kwa Mungu. Watakiwa kuikuza picha ya Mungu ndani yako kwamba pamoja na hivi lakini nitashinda tu. Mungu akifurahi naweza kutoboa hapa, nitatoka tu, inawezekana. Ndio maana Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu, kwa sababu alikuwa na picha ya Mungu ndani yake. Kwanza kumbuka, anaenda Dameski kwenda kuwakamata watu. Ile picha aliiona ya mwali wa moto umempiga akaanguka chini, na akaona nguvu ya Mungu iliyoshuka ndani yake, akasema huyu sio wa kawaida. Kwa hiyo ana picha, ndio maana anasema na mambo yote yanawezekana kwake, na yaweza mambo yote, kwa sababu kuna anayetia nguvu, kuna anayetia nguvu. Naweza kupita hapa, naweza kushinda hili, naweza kutoboa hapa, kwa sababu yuko anayenitia nguvu. Ni maombi yangu akutie nguvu jioni ya leo, ili utoke pale, ili uvuke pale, ili ushinde pale. Ndio maana Kalebu na Joshua anasema Mungu tunayemtumikia anaweza kutupa nchi. Ndio maana kina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wanamuona Mungu, akasema hivi, Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na moto wako, ee Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa sio mtu wa kawaida, alikuwa anatawala dunia ya wakati ule. Ni kama leo hii unaposema Marekani, rais wa Marekani, manake yeye ndio mkuu wa dunia, kwa sababu kila kitu kiko kwao, wanaoperate wao, wanaongoza wao, mifumo yote iko kwao. Kwa hiyo huna kitu ambacho kuwasumbua. Lakini katika mazingira hayo kuna watu watatu ndani wanasema Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Maana nini? Hata kama mna sayansi, hata kama mna chochote, hakiwezi kufua dafu, lakini tunaye Mungu anaweza kutuokoa na sayansi zenu, anaweza kutuokoa na magonjwa yenu, anaweza kutuokoa na vita yenu. Kwa hiyo wakamwona Mungu kwa ukubwa, wakasema tuko tayari sisi, lakini hatuabudu sanamu yako ye mfalme. Walipotupwa, Mungu akatokea. Mungu akasema yes, nataka vijana kama hao, na wataka watu kama hawa ambao wako tayari kudindia hali ilionayo, hali iliyopo. Usilie, ukilia umeharibu. Sitafanyaje? Acha kulalamika, isemeshe. Amka asubuhi, isemeshe. Ukata wa hali ya maisha, nakwambia una mwisho kwa jina la Yesu. Umepimwa siku zako na zinaonekana zimepungua kwa jina la Yesu. Kesho zitakuwa hivi. Hata kama umesema hivyo, kesho umekuwa vile. Endelea kusema. Kuna saa yenyewe itakimbia, itaona aibu, itasema hebu tumwache huyu, tumemshindwa, amekuwa mshindi. Yesu asingekuwa na nguvu ya kushinda nguvu ya kaburi, kaburi ingemshikia, angebaki mpaka leo, lakini akaishinda kaburi, nguvu ya kaburi, akashinda mauti, mwanaume akatoka. Kumbe kila mtu kuna siku tatu za kujaribiwa, kuna siku tatu za kuwa kaburini. Namna utakavyojiweka, siku tatu zitaongea, unabaki au unatoka.
Usikubali kizembe. Kwa lazima uone. Jambo la kwanza, lazima uone. Jambo la pili, unachokiona lazima ukiamini. Weka imani. Kuona na usiamini haina maana. Amini. Baada ya kuwa una picha, anza kuamini. Caleb na Joshua walimwamini Mungu. Walimwamini Mungu, waliona picha ya ukuu wa Mungu, lakini pia walimwamini Mungu kwamba anaweza kuwapa ile nchi, kwa sababu sio mtu hata aseme uongo. Kwa hiyo lazima uanze kuamini. Imani ni kuwa na hakika, ni kuwa na uhakika ya mambo unayoyatarajia. Kwa hiyo lazima uamini. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza, Isaya 53 mstari wa kwanza, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Mkono wa Mungu amefunuliwa huyo. Mkono wa Mungu haufunuliwi tu kwa kila mtu. Ni mtu aliyeamini. Neno kusadiki maana yake kuamini. Ukiamini, mkono wa Mungu unafunuliwa. Maana yake mkono wa Mungu kazi yake ni kusaidia, kukusaidia. Unatenda kazi kwa ajili ya kukuvusha, kukutoa pale ulipo. Kwa hiyo, lakini mkono wa Mungu ili maana yake favor ya kimungu, maana yake kibali cha kimungu ili kitende kazi kwenye maisha yako, lazima uamini. Lazima uamini. Ndio utaanza kuona upendeleo wa Mungu kwenye maisha yako. Utaanza kuona favor, kibali cha kimungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umeamini. Kutokuamini ni dhambi. Biblia inasema chochote mtendacho pasipo imani ni dhambi. Kwa lazima uamini. Na kila mtu anayemwendea Mungu lazima aamini yupo, na ana uwezo wa kuwapa thawabu wale wanamtafuta. Lazima uamini kwamba Mungu atanipa. Ni kweli leo nimelala njaa, lakini Mungu atanipa. Ni kweli leo sina fedha ya kulipa kodi ya nyumba, lakini Mungu atanipa. Ni kweli leo watoto wangu hawajaenda shule, lakini naamini Mungu atanipa. Ni kweli leo nimekosa chakula cha kuwapa watoto wangu wasile, lakini Mungu atanipa. Naamini Mungu ni Mungu atoaye. Kwa lazima uamini. Jambo la tatu, fanya. Manake ingiza mkakati. Anza kuchukua hatua. Kwa sababu kuamini pasipo matendo, imani imekufa. Kwa lazima uanze kufanya. Chukua hatua. Bwana, chukua hatua. Manake kiingize katika utendaji. Manake fanya matendo ya imani. Musa akaambiwa gawanya bahari ya Shamu, akachukua fimbo akagawanya bahari ya Shamu kadhalika. Joshua akaambiwa kanyaga mto Yordan, akaukanyaga katilika. Mto ulikuwa unatembea, unatembea, ambia kanyaga. Sifanye kabla ya kanyaga. Unajua nikanyaga nikaondoka na maji. Bado huna imani. Alipokanyaga mto ukatilika, ukafreeze, ukapita. Kwa lazima uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliyekuwa anatokwa damu muda wa miaka 12 alisikia habari za Yesu. Kusoma kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 5 mstari wa 25 hadi mstari wa 29. Biblia inasema akasema moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Maana alisikia habari za Yesu na akachukua hatua. Hatua ilikuwa ngumu, lakini alichukua hatua na akapata uponyaji wake. Muujiza wako upo, lakini lazima uone. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni ya kuamini. Hatua ya tatu ni kufanya action, ni kuonyesha jitihada, ni kuanza kukifanyia kazi kile kitu, ni kuanza kukisema kile kitu bila kukata tamaa, bila kuchoka, alafu utaanza kuona. Biblia inasema kwenye kile kitabu Cha Yohana sura ya 11 mstari wa 40. Je, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Utukufu wa Mungu huwezi kuona tu hivi hivi. Lazima uamini, lakini lazima uchukue hatua. Nipelekeni, ni wapi mlipomweka? Ananuka sasa, ni siku ya nne. Sema ondoeni jiwe. Maana kichukua hatua ya hata kama ananuka, wewe ondoa tu jiwe. Hiyo sio kazi yako. Hata kama unaonekana wewe ni zoba, wewe ondoa tu jiwe. Hata kama unaonekana watu wanakuona wewe wakuja, wewe ondoa tu jiwe. Lakini baada ya pale harufu iliyopo itakata, alafu utukufu wa Mungu utajaa. Na utukufu wa Mungu ukija, manake inasahaulika taabu yote na shida yote iliyotokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji kuona halafu uamini, lakini kuanza kufanyia kazi. Inawezekana umeshaanza hatua ya kuona, lakini pia inawezekana upiga hatua ya pili ya kuamini, lakini umeshindwa kuchukua hatua. Mungu anakusubiri uchukue hatua ili afanye. Ushaamini, ushaona, Mungu anasubiri uchukue hatua. Kuna wengine hawajaamini kabisa. Mungu anakusubiria uamini na anakusubiria uchukue hatua ili umuone akitenda kazi kwenye maisha yako. Njia za kutoka kwenye tatizo ulilonalo anazo Yesu. Ukisoma watu wengi kwenye Biblia ambao walikuwa na matatizo, Yesu aliwatoa kwenye shida zao. Kwa nini? Kwa sababu yeye anazo njia. Nataka umuombe Mungu leo kwa dakika chache, Mungu akupe njia, akuonyeshe njia ya kutoka pale ulipo, ya kutoka kwenye ile shida ulionayo. Mungu akuonyeshe njia, na Mungu ni mwaminifu. Funika macho yako, sema: Baba Mungu wa mbinguni, imetosha nilivyozunguka katika mlima huu, ninaomba useme nami na unionyeshe njia ya kutoka hapa nilipo, katika jina la Yesu. Fungua macho yangu ya ndani, kama vile ambavyo Hajiri akiwa jangwani na mwanaye Ishmaeli, maji yamewaishia, chakula kimewaishia, mtoto akawa anahitaji maji, akawa katika hali ya kukata roho. Hajiri akakimbia kujificha asione mtoto anapokufa, lakini mbingu zikafunguka, malaika kutoka mbinguni akamuita Hajiri, akayafungua macho yake, akamwambia, tazama kisima cha maji. Ndipo alipokiona kisima katikati ya jangwa. Najua Bwana, katikati ya shida kipo kisima, iko njia. Ninaomba leo, fungua macho yangu niione njia ya kutoka kwenye shida hii katika jina la Yesu. Fungua macho yangu niweze kuiona njia katika jina la Yesu. Najua kuna makuu uliyoweka ndani yangu kwa ajili ya ubaadaye wangu, ila kuna aliyetokea akasababisha magumu, ikafutika ile picha. Ninaomba uirudishe ile picha ya kuona ukuu wako. Weka imani ya kukuamini wewe, lakini weka nguvu ndani yangu ya kuchukua hatua, kama vile Gideoni alivyochukua hatua ya kuibomoa madhabahu ya Baali alionayo baba yake, na alipokwisha kuibomoa hali yake ikaachiliwa, na akatoka kwenye vifungo vile na akaenda kwenye wito wake.
Na kusudi lake likaanza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakusihi Bwana, nipe macho ya kuweza kuona kile ambacho umeweka ndani yangu, maana imeandikwa, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea, utajiri utatokea, uhuru utatokea. Ninaomba Bwana, ule uhuru wangu uliofichwa utokeze tena kwa damu ya Yesu. Ule utajiri uliofichwa utokeze tena, ile nguvu iliyofichwa itokeze tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ule utawala uliofichwa utokeze tena, ile faida iliyofichwa itokeze tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua macho yangu, hebu anza kuomba sasa kwa damu ya mwanakondoo. Baba, tumekuja kwako tena usiku wa leo, jioni ya leo, Jumanne ya leo, katika jina la Yesu tumeweka imani kwako, katika jina la Yesu tumeweka tumaini kwako, katika jina la Yesu tumekutegemea, katika jina la Yesu tunakuamini wewe, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana leo, oh, umesema njia za kutoka mautini zina wewe, tuonyeshe njia ya kutoka, tuonyeshe njia ya kutoka katika hali ile iliyotuzinga, katika hali ile iliyotushikilia, katika hali ile iliyotumeza, ile hali iliyotumeza ikatutapike, maana imeandikwa amemeza mali, naye Mungu atamtapisha na kuyatoa tumboni mwake. Ile hali iliyonimeza, ile hali ya magonjwa, ile hali ya ukata wa maisha, ile hali ya ugumu wa maisha iliyonimeza, leo Bwana itapike, itapike kwa jina la Yesu, itapike kwa jina la Yesu, kama vile ambavyo Yona alimezwa na samaki katika jina la Yesu, ukasema na samaki akamtapika Yona. Ile hali ya ganzi initapike, ile hali ya magonjwa initapike, ile hali ya ndoto mbaya initapike, ile hali ngumu ya kimaisha initapike leo kwa jina la Yesu. Tengeneza njia Bwana mahala pasipo na njia, kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu, maana hata jangwani hutengeneza njia katika jina la Yesu. Oh, rikapasheteriaba, maana Hajiri alikuwa jangwani na alikuwa haoni maji, lakini Bwana katika jangwa ukatokeza kisima cha maji. Maana hata jangwani wala kutokeza kisima cha maji, walio na kiu wakanywa katika jina la Yesu. Hata Musa akiwa na wana wa Israeli walifika mahala hakuna maji, oh Bwana, mwamba ukatoa maji, wakanywa maji katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, ni maombi yangu katika jina la Yesu, mwamba utoe maji, jangwa litoe maji katika jina la Yesu. Ile hali iliyoshikilia mifupa yangu, ile hali iliyoshikilia ngozi yangu, ile hali iliyoshikilia moyo wangu, ikanitapike sasa kwa damu ya Yesu, ikanitapike sasa, ikaniachie sasa kwa damu ya mwanakondoo. Tumekulilia Bwana, tumekuomba Bwana, tumekutumaini Bwana, tumekuamini Bwana, mwenye kuitimiza imani, mwenye kuitimiza imani katika jina la Yesu. Weka imani ndani, weka imani ndani yetu katika jina la Yesu. Weka utayari ndani yetu kuanza kutenda kazi sawa sana mapenzi yako. Weka uthubutu ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Rikamandoroboshanderiaba rekapasheteria makarababa irokoposheteria mandarababa eriamakapaya mandoroboshata katika jina la Yesu Kristo. Rekapasheteria mandoroba, futa machozi watoto wako katika jina la Yesu. Tokeza njia katikati yao, fanya njia ya kutokea, fanya njia ya kutokea, muonyeshe njia, muonyeshe mlango katika jina la Yesu, muonyeshe mlango. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, gereza limefungwa, wao ulipasua miamba ya gereza, misingi ya gereza, milango ikafunguka, milango ikafunguka. Ni maombi yangu ile gereza limokume Bwana, milango ifunguke, milango ifunguke ya kazi, milango ifunguke ya biashara, milango ifunguke ya safari katika jina la Yesu, milango ifunguke kwa